Karibu Tuzo Online.
Za Majoe kule naelekea Msasani.
Kuna nini tena Msasani?
Msasani. Watoto wa Mudi baada ya jana kubonyezwa na wale wa Zanzibari, ile wanabonyeza Kizanzibari ile bonyenyewe. Sasa naelekea kule Msasani kwenda kuwapokea.
Bandari ipo huku bwana.
Kwa taarifa nilizozipata nikiwa kama rais wote Tanzania semaji la kujitegemea, nasikia wamepigwa marufuku bandarini. Meneja wa bandari amewapiga marufuku, anasema hataki wateremke wazurulaji. Anasema mtu anayeteremka pale anatakiwa awe na kombe la Golden Tenefu. Sasa kwa sababu watoto wa Mudi wamekwenda na kaptula, wamerudi na kaptula. Kwa hiyo sasa anasema marufuku watoto wa Mudi aka wazurulaji FC kuteremka pale bandarini. Na Azamu wenyewe na boti yao wamewakatalia, kwambia mnachokipandisha humu kwenye boti yetu nini? Tende zenyewe mmenyimwa, kila kitu mmenyimwa. Kwa hiyo sasa tafuteni usafiri mwingine. Kwa taarifa za haraka haraka, nikiwa kama rais wote Tanzania, nasikia wanateremka na wanakuja na ngalawa. Sasa ngalawa lile sio boti, ngalawa unavyoijua yenyewe.
Ngalawa sio boti. Sasa walipata hela bwana jana milioni 70 zile.
Nimekwambia pesa itoke wapi?
Ile milioni 70
Nimekwambia hivi, wale waandalizi waandaaji wa lile kombe la Mapinduzi Cup wanasema kutokana na pira alopiga yule Mlandege, pira winome pira wiyangasule Simbilisi ulimi umemtoka ulimi ndala. Wanasema kwamba mshindi wa pili anapata milioni 70.
milioni 70 walipata.
Wanasema hawezi kumpa, wanasema wanampa 300,000.
Lakini hao walionyesha pale.
Nimekwambia hivi zile bosheni wamepewa 300,000, wanasema kwamba kwa pira lile bovu, wanasema pesa zote anachukua Mlandege kwa sababu pira alopiga jana Mlandege, wanakwambia position kipindi cha kwanza kamiliki position 1000, kipindi cha pili 1000, ukijumlisha unapata position 2000, yani dakika 90. Sasa wanasema jana baada ya mpira kuisha, pesa zote amechukua Mlandege. Kwa watoto wa muda hawana pesa kuja na boti, kwa Azamu amewakatalia. Kwa hiyo Simbilisi mpaka sasa hivi tunavyoongea, nasikia tangia jana saa 9 usiku amekuja na ngalawa. Sasa ngalawa siku zote hufuata upepo. Nasikia ngalawa ile sasa hivi inaelekea na ni Mombasa huko. Sasa sielewi Tanzania bara huko atafika lini shehe?
Sasa wewe umetoka Majoe asubuhi, sasa unaona upo uwanja wa Mkapa ndo unaelekea huko.
Sasa ngalawa ndio maana nimekwambia, yani muda maalum wa kuteremka wale viumbe haujulikani, kwa sababu ngalawa kama unavyojua inafuataga upepo. Sasa hivi nasikia wanaitafuta Mombasa. Sasa kule upepo unaweza ukachange tena, ukaanza kuitafuta tena Dar es Salaam, Tanzania bara yani. Kwa hiyo sasa haieleweki ile ngalawa itafika saa ngapi, lakini kwa sababu ngalawa haieleweki, nikaona bora sasa nijiongeze nitoke mapema mapema.
Hichi ni ngoma ya kombe.
Ewa, nikiwa unajua katika mtu ambaye atakuja kufa na atakuwa hana dhambi. Watoto wa Mudi wale, kwa sababu nimeona anateremka na kaptula tu, kwa sababu mimi nikiwa kama rais wa Tanzania nimewaandalia zawadi kombe lao la msimu wao 2023 24 kwa 2024 25 kutoka Mapinduzi Cup. So amemsema kwamba yule kocha amemleta kocha Makombe. Bwana kombe lake hili hapa la kwanza kabisa. Mchicha, wewe Benchika unaiongeza wewe shehe. Yule anaitwa Mchicha. Sasa hivi kawa spinachi kule Zanzibar kule. Kwa hiyo kombe lao hili hapa Mapinduzi Cup. Kwa sababu mimi hata nikifa, ukisikia ule msemo kwamba hata ukifa uozi, unaona baba, mimi nikifa siozi, nina roho nzuri mimi. Kwa sababu watoto wa muda hawezi kuteremka bure bure na waenda kamwage jasho bure bure. Bwana kombe lao la msimu hapa. Kwa kocha wao yule anasema kombe wa makombe, kombe lao la kwanza kabisa Zanzibar la Mapinduzi Cup. Rais wa yote Tanzania, mimi na roho nzuri jamani.
Ulimuona yule aliyomsajili alikuwa anacheza na Cristiano?
Ndio maana nimekwambia hivi, yani mafara, sikiliza bana, nimekwambia hivi, mimi mpira unaanza pi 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 pi, jana nipo kwenye banda pale.
Yule sare. Ulimuona lakini
Sasa walikuwa wanasema si mkata fuse, mimi nimemwona mkata nyasi tu. Alafu watoto wa Mudi hawa waseme wao wenyewe alokosa nani?
yule sare yule Barik
Nimekwambia hivi, yani watoto wa Mudi sasa hivi hata mtu ambaye wakusema jana kakosekana hakuna, kwa sababu wachezaji wao wapya wote walikuwepo jana. Haya, watuambie alokosekana nani? Huyo huyo golikipa wao alomsifia kwenye mechi dhidi ya Singida jana, Ayubu jana alikuwepo.
Ayubu
Jana katika mpira ambao umepigwa watoto wa Mudi, hebu angalia wachezaji wa Mlandege walikuwa wanaondoka na mtu 8 8, wazee wale walikuwa wanaondoka na watu 8 8, waliambia lile goli la kwanza mwenyewe ulikuwepo, umeangalia watu nane wamemkaba, lakini yule bwana alikuwa anateleza mithili ya nyoka yule nyoka maji, kawa wamba watoto wa Mudi jana. Unaambiwa mpira sasa ambao unaojua mimi ndio ule pale. Mpira ambao nimeuzoea mimi ambao unaojua mimi kwa watoto wa Mudi aka Simbilisi ndio ule pale. Lakini mpira ambao umecheza dhidi ya Singida, ule cha kubanga cha kubanga tu shehe. Sasa hawa watoto wa Mudi ndio wanataka sisi kwa mpira ule jamani. Kama Mpimba mwenyewe vijana wake wana miaka chini ya 18. Kapigiwa pira namna ile Simbilisi. Je, tungekutana na sisi ma professional aka kina Zizi kia kina Pacome na yule mwingine watoto wa Mudi ambaye amejifanya na yeye Pacome yule nani Ngoma yule.
Ngoma.
Sasa Sasa kapigiwa pile namna ile na ngoma likuwepo, sijui nani wanasema yule nani yule Onana alikuwepo, golikipa Paulo msifie yule nani Ayubu alikuwepo, wachezaji wapi walikuwa wanasema kwamba sijui kuna mtu ambaye wamemleta mkata fyunzi sijui Ronaldo sijui aliombaga po.
Unaona? Ayubu. Daka penalty. Alicheza na Ronaldo sare.
Sasa hivi alocheza na Ronaldo jamani, hivi ndio yule nilomuona jana. Mbona nilikuwa namuona anazunguka tu na bukta na kaptura tu ndani mle. Nimekwambia mle Simba, nimekwambia upendo kutoka wapi?
Alikuwa na samba za upendo pale.
Mimi naona jana msiba wa jana ni mwendo wa makande tu shehe. Kwa sababu sasa hivi jiji ukizungumzia sasa hivi bingwa nani? Mlandege. Sasa watoto wa Mudi hawa sielewi wanakuja kugombea nini ndani. Na mimi nilikuwa nimemwachia ile kombe kimaksudi ili mradi alibebe.
Kwa mlimtegeshea.
Nilimtegeshea ili nimwache abebe ile kombe hivi kabisa kabisa, unaachiwa mwali kwamba jamani mwali huyu hapa bebeni nyewe watu wawili. Jamani unamwachaje mwali? Yani ingekuwa mimi ningebeba mapema tu. Lakini mtoto wa Mudi mwakilishi wa wapi katutia aibu?
Lakini ndio swali lake peke yake mwakilishi wa Tanzania bara.
Mwakilishi wa wapi katutia aibu? Unagongwaje na Wapemba eh? Na sisi tulisema dhambi walizozitenda kwa Singida zitakuja kulipwa, na unaambiwa malipo ni hapa hapa chini ya jua. Sasa malipo ndo yale pale sasa. Na hizi panja ambazo tunapiga sisi rais wa wote Tanzania semaji la kafa kujitegemea, na hizi zinasaidia saidia. Maana tumempiga panja yule nani refari yule. Watu wakasema kwamba tunamuonea hajabeba toto Mudi. Haya sasa baada ya siku mbili tatu bwana kala kamba kule. Bwana kafungiwa sasa hivi jamani, uongo jamani. Kwa sababu tunavyozungumza kitu jamani tunakuwa tuna uhakika nacho. Haiwezekani mpira uchezwe dakika 100. Yani dakika 100 kwamba dakika yani zile za kawaida, sio kwamba zile wale wachezaji 100, hapana, hizo za kawaida, yani dakika 100 kweli jamani, na ziliongezwa 6. Lakini baada ya kuwapiga panja wale waamuzi jana, mwamuzi wa jana alikuwa makini, watoto wa Mudi kila kitafuta penati. Wapi, akamwambia wewe nyanyuka, huu mpira kiume nyanyuka, twende. Bwana, mpaka dakika 90 Simbilisu limi umemtoka ndala pale. Mpaka dakika 90 Mlandege anakwenda kukabidhiwa kombe la Golden Tenifu. Simbilisi anakodoa macho kodo kodo, anakodoa macho. Bwana, sasa anarudi na ngalawa huko.
Umesema imeelekea wapi?
Sasa hivi bwana ngalawa ile nasikia ametoka.
Kwa taarifa ulizozipata.
Kwa taarifa za chini chini na za juu kabisa, nikiwa kama rais wote Tanzania semaji la kafu la kujitegemea. Nasikia ametoka tangia jana saa 6 usiku baada ya kukataliwa na Azamu. Nasikia ile ngalawa sasa hivi wametoka nao tangia jana huko. Nasikia inaelekea Mombasa huko. Sasa sija akajikuta anaelekea kwenye visiwa vya nani wale magaidi wale wanaitwaje, kuna kisiwa fulani cha magaidi huko. Wasija kawa maana ile ngalawa fuata upepo shehe.
Ulimuona Medea alivaa suti.
Nimekwambia Mediali jana, nimekwambia katika siku ambao lile jamaa kumbe kutulia linaweza shehe. Jana lilitulia, lilikuwa lipole na suti yake ya misondo chafu, limetulia linatamani hata kulia. Nilimwona Egituli, nimemwona anamuita pasi milioni, sasa hivi sio pasi milioni, nimemwona pasi mbili tu. Chali kule, unaona Mzalamu ana tumbo lake jana, tumbo limebonyea bonye bonyenyewe.
Salamo.
Kuisilia mbali jana la yametulia kama mbuzi aliyojeruhiwa. Sasa ile ndio inavyotakiwa. Jiji limependeza, Zanzibar imependeza. Walikuwa wanasema sijui wanarudi na kombe. Kombe liko wapi? Labda kombe ili hapa. Hili ndio kombe lao. Lakini kombe la Golden Tenifu, haki ya Mungu. Sasa kama kalikosa lile kombe la miguu ya kuku, huku Tanzania bara anakuja kubeba ni labda haja bebe mimba, lakini sio kombe. Likikuwa bebe kwenye mikono ya nani kwanza? Kwa sababu amekutana jana yule nani? Bingwa mtetezi Mlandege. Sasa kachemka kwa bingwa mtetezi. Alafu huku akija Tanzania bara huku ligi kuu mi bingwa mtetezi, Azam Federation mi bingwa mtetezi. Anakuja kubebea wapi? Na kwa mpira ule watoto wa Mudi ambao nimeushuhudia jana pale, naomba TFF anigee kombe langu kabisa.
Mapema.
Wanigee kombe langu kwa sababu sio ni mimi mpinzani mimi. Maana nilijua Simbilisi labda anaweza akaja akanizuia zuia kwa sababu baada ya kumwamba zile tano, labda kipindi cha labda mzunguko wa pili anaweza akaja akabadilika, lakini kwa mpira ule ambao nimeushuhudia jana pale Zanzibar kwenye visiwa vya marashi ambao ukikosa kombe unabeba tende. Bwana Simbilisi huyu naona msimu huu labda hajabeba maembe na mimba, lakini sio kombe. Kuishiria mbali habari yao.
Benchika vipi?
Na mchicha sasa hivi ishakuwa spinachi. Maana nimekwambia hivi, mimi nilitoka kutatizo watoto wa Mudi huwaga wanamchukua mtu wanafuata rekodi, hawataki kumfuatilia kocha huyu amevuna makombe mangapi, amefundisha vilabu vya aina gani.
Mmeanza kusema kwamba wao Pasaka hali.
Hata kwenye usajili wa wachezaji hawataki kuangalia mtimu mchezaji huyu kwanza kwenye klabu yako kailetea nini, au kwenye timu ya taifa huwaga anaitwa. Wao angalia wao walivyosikia hata yule nani yule walomsajili juzi mwenye vilasilasa walijua Mayele, lakini sasa kumbe kasuka tu vile dread vile. Sasa walivyosikia kwamba ana historia sijui nani sijui Ronaldo aliomba po, aliomba maji sijui, wao wasajili nini? Wamesajili historia, sio mtu ujue. Yaani wale wamesajili historia, sio mtu. Sasa yule mchicha nilisema kabisa kama takosokoswa pa Krismasi mwaka mpya, naona sasa kakosokoswa sasa. Sasa yule namuona kabisa mwezi wa 4 Pasaka hatuli naye yule shehe. Yule hatuli naye yule. Na nimekwambia hivi, yule Pasaka hatuli naye shehe.
Pasaka hali. Bora aliyoondoka. Robertinho.
Nimekwambia Robert bora hata aliondoka kwa sababu Robert alitufunga hapa, Unaona ni jinsi gani aliwatetea tetea hata msimu uliopita akakamata nafasi ya pili, lakini huyu Mchicha aka Spinachi naona msimu huu anakwenda kukamata nafasi ya tano, klabu bingwa sijui kama atafika robo finali. Nimekwambia safari ya Mchicha ndio imeishia pale. Hata jana wenyewe tayari washaanza kunong'ona kule. Na mashabiki wale kauli yao ile ya kurudi ya kusema ikigongwa timu ya Mangungu, tayari kauli isharudi tena kule. Wanasema hii timu ya Mangungu dhidi ya Ahmed Ally dhidi ya Mchicha, tayari ile timu ishatoka kwa mashabiki tayari. Kwa hiyo wanakwambia, nakwambia hivi tena kule sijui wameheshimu nini, yani kama ningekuwa Benjamin Mkapa. Bwana jana kingeunguruma kifurufumbi cha mawe hapa. Lakini kule kwa sababu wamekuwa heshimu, kwa sababu kule dini ndio ilikotoka kule Zanzibar, ndio akaamua sasa kutii agizo la Mwenyezi Mungu kwamba huku ni sehemu ya amani. Kama vurugu nendeni nani bara huko. Sasa watoto wa Mudi dakika 90 zetu tuseme kwamba zimerudi, zimeisha. Sasa tunawaambia karibuni kiumeni. Karibuni kiumeni shehe. Kwa pira lile pira bovu. Haki ya Mungu hawachomoki, mwe anakuambia CV umanda. Naomba TFF anige kombe langu kabisa.
Sasa mtoto sisi tukuache uende unaunganisha Msasani.
Sasa hivi bwana mimi siwezi kurudi nyumbani. Mimi siwezi kurudi nyumbani kwa sababu ngalawa haijulikani itafika saa ngapi shehe.
Kwa hiyo Zanzibar ishatoka.
Sijui yani Zanzibar baada, yani walitakiwa, maana wale watoto baada ya kudundwa, maana wale watoto wale wakidundwaga huaga na nyatia usiku usiku, ili mradi wateremke usiku usiku, mashabiki tusiwaone kama sisi tuwazomee. Maana unakumbuka wale waliwazomeaga wachezaji wetu pale bandarini pale. Kwa na sisi dhambi na yale madhambi ambayo waliwazomea wale wachezaji wale akina nane wale kina Kisugu wale waliwazomea wachezaji wetu pale bandarini. Sasa inatakiwa twende tukayalipe, lakini sasa baada ya jana kutaka kurudi usiku ule ule, waliwafuata Azamu na boti yao. Azamu akawagomea, akasema siwezi kupandisha wazurulaji FC, kwanza itakuwa mje na kombe la Golden Leaf. Mmeshindwa hata kubeba hata tende Zanzibar, huku kuna tende huku. Sasa mmeshindwa hata kubeba hata tende. Hapana, mimi siwapakii. Baada ya hapo nani manager wa bandari naye akatoa taarifa akamwambia marufuku wazurulaji aka wadangaji.
Kwa hiyo wamepanda nini sasa?
Wamepanda ngalawa, nilivyokuambia ngalawa wametoka nao tangia jana. Sasa hivi naambia inatafuta Mombasa huko. Sasa sielewi huko. Unajua ngalawa inafuata upepo.
Wewe unaenda wapi sasa? Msasani unaenda wapi?
Sasa mimi naelekea Msasani shehe. Mimi sasa hivi naelekea Msasani. Kwa hiyo hata waandishi wa habari ambao sio kuwapokea, kwenda kuwaona wanavyowakabidhi kombe hili hapa watoto wa Mudi. Kwa hiyo nyinyi msiende bandarini, hata wewe mwenyewe sasa hivi tuongozane twende Msasani, twende ukawaona watoto wa Mudi wanavyoteremka yeke mashua yeke lile la shuka. Unaambiwa anateremka Msasani, marufuku kuteremka pale bandarini, marufuku kuteremka uwanja wa ndege, marufuku, marufuku, marufuku. Bwana hazi yao Msasani.
Msasani. Bana sawa.
Twende twende. Na wewe unaenda kuwaona au?
Mimi nataka nielekee huko pale Azam Marine pale.
Wapi?
Wewe umeniambia Msasani.
Kufanya nini? Nimekwambia utakosa uhondo wa kwenda kuwakabidhi kombe. Nakwambia hivi, jamani, mimi nakupa mtonyo, mimi nimekupa mtonyo huu hapa. Nimekwambia mtoto wa Mudi amepigwa marufuku. Nielewa Kiswahili changu, mimi sizungumzi.
Nimekuelewa.
Au unataka nizungumze Kihehe hapa? Unataka nizungumze Kihehe?
Hebu uzungumze kia.
Nige dene laga, simbilisi yangu nisivakwika pala pa bandari nda.
Hapo.
Vakwikira kumsasani kula. Kwa twende kubaona vengo vakobezili kombe ili hapa vengo. Twende twende. Jamani, ukienda bandarini, labda unaenda kuona manani, labda meli zinazotoka Uturuki.